Baleke ukimwangalia so far ana goli 4 katika CAF Champions League. Ni mchezaji ambaye tumempata dirisha dogo. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia ana sanaa kwenye miguu yake, ana sanaa kwenye brain yake, mentality. Wow, leo ulikuwa mchezo mkubwa sana barani Afrika. Ni mchezo ambao ukiuangalia ni mchezo mkubwa kuliko michezo yote ambayo imechezwa weekend hii. WYDAD CASABLANCA ni klabu namba 2 barani Afrika versus Simba Sports Club, klabu namba 9 barani Afrika. Sio mchezo mwepesi. Ukiangalia wenzetu on paper wamewekeza sana. Hawa WYDAD CASABLANCA kikosi chao kina thamani ya bilioni 54. Lakini bajeti yao ya mwaka ni bilioni 64 kwa mwaka. Bajeti ya Simba bilioni 13 kwa mwaka. Ukiangalia mchezaji wao mwenye thamani kubwa ana thamani ya dola milioni 6, maana yake ni bilioni 12. Ukiangalia mchezaji analipwa kwenye kikosi chao analipwa na nyingi, Mohamed Jalani ni dola 120,000, almost zaidi ya milioni 250. Benchi lao la ufundi kuliangalia lina watu zaidi ya 25. Hawa waliokuja ni wachache, ni half of them. Wapo 25, wana assistant coach 7, wana kocha 8, wana physio coach 4. Kwa hiyo on paper ni mbingu na ardhi, wametuzidi pakubwa. Leo kuwaonesha kwamba sisi kina nani, tumejitahidi pakubwa. Kupata alama 3 kwa timu kubwa kama hii sio kitu kidogo. Simba anapaswa kuheshimiwa duniani na mbinguni. Ukiangalia namna ambavyo tumewaplace, mfumo ambao tumetumia wa 4-2-3-1, Robertinho ni bonge sana la kocha. Amekuja ana miezi michache ndani ya kikosi cha Simba, lakini Simba anacheza hivi kwa timu kubwa kama WYDAD CASABLANCA, timu ambayo imetoka kushiriki kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu na kafikia hatua ya quarter final. Unanielewa vizuri? Timu ambayo ina kila aina quality, ina wachezaji watano ambao wanacheza timu ya taifa ya Morocco ambayo kikosi hicho kimecheza World Cup msimu uliopita mwezi wa 11. Unaweza kuona timu aina gani? Timu ambayo ina facility zote, timu ambayo on paper ni dude kubwa, lakini leo Robertinho kwa maarifa alionayo, tactics, technical, anaingia kwenye game approach, anawaplace vizuri kwa juu, wanashinda kufanya build up kupitia zile back zao, wing ya kushoto, wing ya kulia, wakafanya makosa machache. Jim Otos Haaland Baleke akawafunga goli bora sana. Wow, nimpe credit Robertinho. Kwangu mimi ndo man of the match. Robertinho ndio man of the match na tumecheza vizuri isipokuwa hatujapata magoli mengi, hicho tu. Na ukiangalia namna ambavyo moment zilivyokuwa kwenye offensive phase. Offensive phase inaongana ambako hatukuwa bora. Hatukuwa bora kwenye finishing. Ila kwenye chance creation tulikuwa bora. Tumefanya chance creation 6, lakini ile finishing, good finishing ndio tulikuwa hatuna leo. Kwa hiyo concentration ilikosekana kwa asilimia zaidi ya 80. Wao huenda ingekuwepo concentration zaidi ya asilimia 80 leo tungekuwa tunaongea muda huu hadithi nyingine. Angekula zaidi ya 4 au 5. Ukiangalia goli ambalo amekosa Jimmy Otox Haaland Baleke magoli mawili, lakini Chama mwenyewe Mamba Lusaka, chances za wazi ambazo tumetengeneza, unajikuta kwamba ni umakini tu na kutokuwa na umakini wa kutumia nafasi kuziconvert kwenda kwenye magoli. Otherwise hawa walikuwa wanafungwa asubuhi tu. Nishukuru namna ambavyo amefanya squad selection, kutembea na mfumo wa 4-3-1, 4-2-3-1, then akabadilika kutokana na opponent alivyo change. Akatengeneza mfumo wa 4-2-4-2 second half, kwa sababu wao walikuja solid, walikuja wameshaisoma Simba, madhaifu ni yapi, uzuri ni upi. Kwa hiyo wakaanza nao kutumia wide, mipira ya kushoto au mipira ya pembeni, unaelewa vizuri ya. Kwa hiyo wakawa wanatumia sana flanks kuliko katikati, kwa sababu katikati tulikuwa solid. Mtu kama Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté walikuwa bora sana, walikuwa very, very superb. Lakini nitoe credit pia kwa Ali Salim kwa mara nyingine, amekuwa kipa bora, kipa mzuri. Kwa mara nyingine ya pili anapata clean sheet kwenye mechi kubwa ya WYDAD CASABLANCA CAF Champions League, anapata clean sheet. Wow, bonge moja mchezaji, bonge moja goalkeeper. Wow, tumeshinda. Tuangalie second leg, then aggregate itaamua.
Kwa namna ambavyo unaona kocha Robertinho anamwamini Ali Salim, pengine inatoa taswira gani huku kwenye benchi la ufundi tukimwona yuko benchi Beno Kakolanya na Aishi Salum Manula?
Aishi Salum Manula alikuwa haiko vizuri mchezoni. Beno Kakolanya alikuwa ndio second goalkeeper. Ya to me ni mwendelezo wa kuamini vijana, kwa sababu kama usipomwamini Ali Salim ambaye ni mwajiri wa Simba, utamwamini nani? Na kati tumemwajiri yeye. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba lazima aaminiwe ili aweze kuonesha kile ambacho anacho katika miguu yake, katika brain yake. Wow, mechi nyingine hii anatu surprise, anaokoa save bora sana leo ambao.
Kati ya mashabiki wa Simba ambao wanaipenda sana Simba, mechi nyingi sana Simba lazima wawepo. Kisugu, wamepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya WYDAD CASABLANCA, goli linafungwa na Jean Othos Baleke.
Yes kaka.
Upokeaje matokeo haya?
Matokeo mazuri mazuri sana hakuwahi kutokea kwa kipindi kirefu, kwa sababu kumfunga bingwa mtetezi si kazi ndogo brother. WYDAD CASABLANCA ndio bingwa mtetezi Afrika nzima. WYDAD CASABLANCA ni klabu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika ukiachia Al Ahly. Unakuja WYDAD CASABLANCA. Unapomfunga WYDAD CASABLANCA, mwana Simba Sports, mwanachama, mshabiki, tembea kifua mbele. Leo Afrika imesimama kwa kuangalia bingwa mtetezi nini anafanya, lakini matokeo, majibu aliyopata Simba Sports ameendeleza uwamba wake katika mabingwa katika bara la Afrika. Nimesema mwaka 2003 alikuja Zamalek ya Misri, amekufa katika uwanja wa Uhuru. Mwaka 2000 na something amekuja Al Ahly akiwa bingwa mtetezi, akiwa klabu bora barani Afrika, amekufa. Amekuja WYDAD CASABLANCA, amekufa. Lakini tunamwambia WYDAD CASABLANCA si kufa tu, dhamira ya Simba, nia ya Simba, mipango ya Simba kwenda kuhakikisha tunamtoa WYDAD CASABLANCA katika jiji lao la Morocco. Na naamini kwenye football inawezekana, kwa sababu kwamba tuko vizuri, psychology tuko vizuri, wachezaji wako sawa sawa, mashabiki tuko sawa sawa, management ya Simba chini ya Jemedari Salum Abdalla Try Again iko sawa sawa, chini ya mwenyekiti Mangungu tuko sawa sawa. Brother, nawaambia mbele ya kamera zenu mtakuwa mashahidi, tutakwenda kuwapokea Simba Sports Club wakirudi kutoka Morocco, wakirudi na ushindi na kumtupa nje WYDAD CASABLANCA, na Simba anatinga nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tulobaki kama mashabiki, dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ndani ya WYDAD CASABLANCA.
Approaching mlioingia nayo hii leo kwa Mkapa imeweza kuwazawadia bao 1-0 na hapa ni nyumbani. Unadhani ni wasawa kurudia approach hii hii mkienda ugenini?
Nimekuwa muumini sana wa kuheshimu taaluma. Kwenda kumjibia Robertinho itakuwa si jambo jema.
Of course.
Mimi mshabiki wa Simba, kazi yangu ni dua na sala na kuja katika uwanja kwa Mkapa kusupport timu. Jambo la approaching ya mwalimu, yeye mwalimu ndo atajua nini afanye. Lakini namwamini sana Robertinho. Swali lako limenikumbusha wakati Robertinho akiwa Vipers anakwenda kucheza na TP Mazembe. Alishinda goli moja katika uwanja ule wa St Mary's nchini Uganda. Waandishi kama nyinyi walimhoji, wengine walimkebehi, lakini alisema na kwenda Kongo kwenda kumtoa TP Mazembe. Alitoka kutoka. Kwa hiyo ukiniambia swala la game approach, nimsifie mwalimu, ni mwalimu mzuri, ni mwalimu bora, na ndio maana viongozi wa klabu ya Simba wakaona kwamba anastahili kupewa dhamana kuiongoza Simba. Naamini mpaka sasa hivi kila mwana Simba ameapprove jahazi linalokwenda chini ya mwalimu Robertinho linakwenda vizuri na linakwenda sawa sawa.
Kwa kuongoza kwa goli 1-0, unadhani mna nafasi ya kusonga hatua nusu finali au kwa sababu mnacheza na bingwa mtetezi mmeridhika chote kinachotokea?
No doubt. No doubt. Dhamira ya Simba nimesema na nia ya Simba kwenda kumtoa WYDAD CASABLANCA. Swala la kumfunga kwanza ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kwenda kumtoa. Nimeeleweka vizuri? Hatua ya kwanza ni kumfunga. WYDAD amefungwa katika uwanja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao unaingia katika historia kubwa kwamba katika kiwanja kigumu katika bara la Afrika hivi sasa. Nawaambia tu waandishi, nendeni mkaangalie rekodi sawasawa za kafu, ni kiwanja kigumu. Tuliwaambia WYDAD CASABLANCA mara nyingi na kwa ngumu sana kutoka katika uwanja Benjamin Mkapa, hawakutoka. Kwa hiyo niwaambie tu swala la ushindi hakuna mdogo. Nimesema kuna rekodi ya mwaka 2003, wakati huo tunakwenda na Juma Kaseja, tunakwenda na kina Ramadhani Waso, tunakwenda na kina Said Swedi Skadi, tunakwenda na kina Victor Costa na Mpoka Nyumba, tunakwenda na kina Christopher Alex Masawe, tunakwenda na kina Yusuf Macho Muso. Tulikwenda kumuoa bingwa mtetezi braza ndani ya Misri, aliondoka. Kwa hiyo mipango za mila na nia ya Simba kwenda kumtoa WYDAD. Waandishi tushirikiane. Niwapongeze sana vijana wangu, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri sana. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanajifanya maregand, wanakwenda kukurudisheni nyuma. Msijaribu kurudi nyuma, songeni mbele, kwa sababu ni viungo muhimu. Nendeni mkawaambie wana Simba, Simba ameshinda.